Siku ya tarehe 20 Oktoba mwaka 1989 alizaliwa mtoto fulani hivi maeneo ya Dar es Salaam, na huyu mtoto wazazi wake wakashauriana na madaktari wakaona wampe jina ambalo anafahamika kama Nasib, lakini Nasib baba yake aliweza kukubaliana na jina hilo ambalo amepewa mtoto huyu, na baba yake wa huyu mtoto alikuwa anafahamika kama Abdul Juma Isaac. Na huyu mtoto alivyokuwa akaona amejitambua, alianza kujipa majina tofauti tofauti, alianza kujiita Dhahabu, akajiita majina mengi kuweza kutafuta ugali, lakini this time around ya Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania anafahamika kama Diamond Platnumz, KNCOZ, Chibudi, Chibudenga, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, all the way from Tandale, wengi wakipenda kumuita Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mpaka muda huu amekuwa ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa, na siku ya jana amekuwa anafanya show kule Arusha. Vitu vingi ameweza kuvifanya stejini. Diamond Platnumz ameweza kuwashika mikono wasanii tofauti tofauti, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba wimbo wake Diamond Platnumz KNCOZ Chibudi Chibudenga ambao amemshirikisha mtu mzima Koffi Bakayoko Olomide all the way from Congo, wengi wakimfahamu kama Papa Mopao, wengi wakimfahamu kama Bosi ya Mboka na majina mengi kibao. Koffi Olomide all the way from Congo. Ngoma hiyo mpaka anazama mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu zaidi ya milioni 12, ambayo ngoma hiyo ilipandishwa katika YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ina subscribers milioni 4.54 na imepata likes 231,000 na dislike 11,000. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu vingi katika muziki. Sasa kidogo kabla hatujaenda kwenye issue tofauti tofauti, inabidi ni kupeleke kabisa kwenye moja kati ya tuzo ambazo alishawahi kushinda Diamond Platnumz. Lakini kabla sijakupeleka kwenye tuzo, inabidi kwanza nikufafanulie the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufanya vitu vikubwa katika muziki. Kama nilivyokuambia kwamba alizaliwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1989 mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 31, lakini amezaliwa kule Kigoma, Tanzania. Muziki ambao amekuwa akiufanya ni Bongo Flava, Afro Pop pamoja na Afrobeats, lakini hivyo hivyo ni mwandishi vile vile ni dancer mzuri tu Diamond Platnumz, lakini hivyo hivyo ni mwigizaji kutokana kwamba amekuwa akifanya documentary tofauti tofauti ambazo zimefanya poa kabisa. Kwa mfano mwaka 2011 alifanikiwa kutoa documentary ambayo ilikuwa inafahamika kama Nitarejea, ambayo iliwa inspire watu wengi katika vitu ambavyo amevifanya. Muziki sana sana ameanza mwaka 2009 na ndo mwaka ambapo alitambulika, lakini record label ambazo ameshabahatika kusign nazo mkataba ni pamoja na WCB Wasafi pamoja na Universal Music Group kama wasambazaji wa ngoma zao, na kuna wasanii baadhi ambao alishawahi kushirikiana nao katika ngoma ni pamoja na Harmonize, Davido kwenye My Number One Remix, Harmonize kwenye Kwangwaru na ngoma nyingi kibao kama Bado na etc etc. Lakini hivyo hivyo Morgan Heritage kwenye ngoma ambayo inafahamika kama Hallelujah, Rick Ross, Stone Boy aka Neo, Omarion, Patoranking, Teni, Rayvanny, Lava Lava, Fally Ipupa ni moja au ni baadhi ya wasanii ambao Diamond Platnumz ameshafanikiwa kufanya nao kazi. Na hivyo hivyo inabidi ufahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz alianza kuwa managed na mameneja watatu toka mwaka 2013, ambapo meneja wa kwanza ni Salam Hamed Sharaf, wengi ambao tunamfahamu kama Sallam SK kwa majina ambayo anatafutia ugali kama Don Mendez Amis Shaban, lakini mwingine ni Amis Shaban ambaye wengi tunamfahamu kama Babu Tale, lakini na Saidi Hassan Mlingi ambaye wengi tunamfahamu kama Mkubwa Fella, ndo kati ya mameneja ambao wana manage Diamond Platnumz aka COZ Chibudicha. Kabla sijakupeleka katika maisha ya kimuziki ya Diamond Platnumz, inabidi ufahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipata deals tofauti. Kwa mfano tarehe 23 Januari mwaka 2019 Diamond Platnumz aliweza kusign deal la Pepsi kama Pepsi brand ambassador hapa East Africa, na aliweza kuramba mkwanja mnono, lakini hivyo hivyo sio kesi wala sio dawa. Tarehe 13 Septemba mwaka 2019 Diamond Platnumz alianza kufanya kazi na kampuni ya Parimatch ambapo alionekana kama brand ambassador wa Parimatch Afrika nzima. Na tarehe 25 Septemba mwaka 2019 Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibudenga alianza kufanya kazi na Kampuni ambayo inafahamika kama Nice One Brand, ambapo akawa kama brand ambassador hivyo hivyo. Lakini tarehe 4 March 2020 Diamond Platnumz alijitambulisha au alitambulishwa kama balozi wa rangi za Core na akawa ambassador wa Core Paints hapa nchini Tanzania. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ameshafanikiwa kutoa album kadhaa, na moja kati ya album ambayo aliwahi kuitoa ikiwa ya kwanza ilikuwa ni album ambayo ilifahamika kama Kamwambie, ambayo ilikuwa na nyimbo 12. Na ilivyofika mwaka 2012 aliachia album ambayo inafahamika kama Lala Salama ambayo ilikuwa na jumla ya nyimbo 10. Lakini tarehe 14 Machi mwaka 2018 akaenda Kenya akaweza kuachia album ambayo ilifahamika kama A Boy From Tandale. A Boy From Tandale ni moja kati ya album ambazo zimeweza kuleta mapinduzi makubwa katika muziki wa Bongo Flava kutokana kwamba ilitolewa Machi 14 mwaka 2018, na studio ambazo zilihusika katika albamu hiyo ni pamoja na studio ya Wasafi Records, Ban Records chini ya mtu mzima Shedi Clever. Lakini Abidadi ni moja kati ya watu ambao walifanya au walionyesha ujuzi wao katika albamu hiyo, all the way from Cheddars Record, mtu mzima Abidadi, lakini The Industry mtu mzima Nalil, na ni moja kati ya watu ambao waliweka mikono yao kwenye albamu hiyo. S2Kizzy all the way from Pluto aliweka mikono yake, lakini hivyo hivyo albamu yenyewe na urefu wa dakika 60, yani ukijumlisha nyimbo zote ambazo zinapatikana katika albamu hiyo ina urefu wa dakika 60. Lakini hivyo hivyo lebo au record label ambazo ziliweka mkono wake katika albamu hiyo ni pamoja na WCB Wasafi, Universal Music kama wasambazaji, lakini na Songa Music all the way from Kenya. Maproducer ambao waliweka mkono wao ni Liza na Lee, Shedi Clever, Bidari pamoja na S2Kizzy. Na singles ambazo zinapatikana katika albamu hiyo ni pamoja na Number 1 Remix ambayo ilitolewa Januari 6 mwaka 2014, Nana ambayo ilitoka Mei 29 mwaka 2015, Kidogo featuring P Square ambayo ilitoka Julai 12 mwaka 2016, lakini Marry You featuring Neo ambayo ilitoka Februari 2 mwaka 2017, Fire ambayo Mshikishati wa Savage ilitoka Juni 21, 2017, Eneka ambayo ilitoka Julai 10, 2017, Haleluya ilitoka 28 Septemba mwaka 2017, lakini Waka featuring Rick Ross ilitoka Disemba 7 mwaka 2017. African Beauty featuring Omarion ilitoka Machi 15, 2018, lakini Yena featuring Rayvanny Vanny Boy Toy la Kichina ilitoka Mei 31 mwaka 2018. Baila featuring Mil Alben ilitoka Julai 12, 2018. Na hizo ndo baadhi ya ngoma ambazo zinapatikana katika albamu hiyo ambayo nimekuambia mapema kabisa kwamba ni moja kati ya albamu ambazo zilitoka Machi 14 mwaka 2018. Na moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu kabisa kabla hatujaenda mbali ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga all the way from WCB Wasafi this time around ni moja kati ya watu ambao wanatajwa kuwa na mpunga mrefu sana. Anatajwa kuwa na mpunga mrefu, na kwa mujibu wa gazeti ambalo linafahamika kama smoothradio.com ambalo limekuwa likipublish tofauti tofauti, iliweza kutaja kwamba Diamond Platnumz kwa mwaka 2020 ni moja kati ya watu ambao wana utajiri wa zaidi ya dola milioni 200, kitu ambacho si cha kawaida, lakini ukilinganisha hizo ni kama euro milioni 149, na taarifa hii iliweza kutoka Novemba 26, 2020. Na moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba Diamond Platnumz this time around anaendelea kuwashika wasanii mikono na kuwafanya waweze kufanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. So kwenye kama kwenye comment section. Boom.